Leo nilikuwa na mikakati ya kuongea na vijana wetu tukiwa na mwenyekiti wenu wa vijana na wale wengine wote kutoka Tongareni, Mount Elgon, kila mahali, ili tuwape motisha, wajue mkutano vile inaenda na inji vile inatembea. Lakini kwa sababu tumekuja zote, mkutano itakuwa ya sisi zote na tuongee pamoja. Jambo la kwanza ni kuwarai vijana, kwa sababu wengi wenu ni vijana, kwamba ni muhimu kupata silaha ya kisiasa, na silaha ya kisiasa ni kipande yako na kura yako. Uongozi utafutwa kupitia kura. Uongozi hautafutwi kwa kupiga kelele na kutukana watu na kuzungumza na kusema mambo ambayo haieleweki. Jambo la pili, kwa nyinyi vijana, mimi nataka kuwaomba na kuwarai kama watoto wetu, msikubali kutumiwa na wanasiasa kupigana. Kama mwanasiasa anakuambia chukua mawe uende kupiga mtu, mwambie leta mtoto yako nianze na yeye, kwa sababu wao wameweka watoto wako kando, wanataka kupiganisha vijana. Kwa miaka mingi, wengi wenu mmezaliwa nikiwa kwa siasa, na siasa yangu haijakuwa siasa ya kupigana na watu, imekuwa siasa ya maendeleo, imekuwa siasa ya kujenga nchi yetu. Tulianza zamani tukizunguka hapa. Mimi niliingia na Wamalwa kijana akienda kuwa vice president 2002, na nilikuwa nimeingia bunge 1992. Hiyo ni miaka si michache. Kama ni uzoefu iko, kama ni experience iko, kama ni kujua nchi ya Kenya ninajua, kama ni kujua mambo ya wananchi ninajua. Tukatembea, Mungu akachukua Wamalwa, tukaendelea. Hii area yetu ilikuwa nyuma sana, tulikuwa hatuna stima, tulikuwa hatuna mabarabara, maji ilikuwa shida na mambo mengi ya shule, kila kitu. Nikawa mbunge wa Sirisia, which is Sirisia and Kabuchai. Kwa Western tujaribu, kama jirani wa bahari ni mzuri, hata jirani wa mlima pia ni jirani mzuri. Mimi na Musalia tukashirikiana, tukashikana, tukajenga Kenya Kwanza. Walikuwa wanatembea na makaratasi imeandikwa PR. Sasa Nzoia iko revived. Nzoia inasiaga miwa. Nzoia inauza sukari. Ukivuna miwa yako, na mimi ni mkulima wa miwa, I'm an example. Una harvest Monday, next Monday cheki yako iko kwa account. Ile tumeambia tu Nzoia wakulima wamelalamika ni helicopter harvesting. Wakija kwa region, they must harvest all mature cane, waende region nyingine. Hiyo tumewaambia na wanarekebisha. Wakati tuliingia hapa Bungoma town, hizi barabara mnaona nilileta hapa Madaraka Day, the first since independence. Wakatengeneza barabara Bungoma, wakatengeneza stadium, tukawaletea passport office, tukawaletea kila kitu. Sasa tunajenga hapa kiwanja ndege ya zamani, smart city, the only smart city in Kenya today. Sio kila mahali, the only smart city in Kenya today. Hapo kiwanja ndege mnaenda kuona ghorofa 24, 5 blocks yenye hata ukisimama juu utaona Tororo, utaona Eldoret, utaona Kisumu na shopping malls, na tutakuwa hapo na nyumba za sinema na kila kitu. Halo, mnanielewa? Hiyo smart city haijakuja bure, imekuja kwa sababu tuko kwa serikali. Hapa Bungoma hatukuwa na level 6 hospital. Saa hizi level 6 hospital ya Kakamega inamalizika, yetu ya Sichei, president anakuja mwezi wa 9 to break the ground na kuanza kujenga. Tumeweka 8 billion shillings kujenga hiyo level 6 hospital. Ikimalizika, Hakuna haja ya kwenda Eldoret MTRH, hakuna haja ya kwenda Nairobi, hakuna haja ya kwenda Kampala Mulago. Tutaenda wapi? Hapa Sichei. Na tuki